Hello guys, hope mko poa na mimi niko poa lakini siko poa vizuri. Juu mnaona chenye kinaendelea hapa nje. Na kuna watu wengine hapa walikuwa wananitusi wananiambia sijui ati mbona naongea hivyo na ni brother yangu. So mnataka nitetee mtu mwenye si mzuri. Juu ni brother yangu na anafanya kitu mbaya, mnataka nimtetee, si ndio? Juu hata si mmeona, mimi nimeangalia sasa hiyo video imepostiwa sasa hii. Mnaona vile Angie amefukuzwa kama umbwa. Mtu anakaa nje more than 6 hours ati analilia mtoto wake mpaka usiku saa 4 ya usiku. Eh? Alafu mnasema ati sijui mnarudishia sijui nini vibaya. Mimi nataka tupigie huyo Brightone saizi atuambie anafikiria nini. Anafikiria nini? Acha tumpigie. Acha niokoe kwanza. Yaani aya hii si utu kwenye imefikia sasa, hapana. Unajua Angie ni mgonjwa. Ana nini anamfuruta furutanisha kama nini? Na unajua mtu ni mgonjwa. Kwani wewe ulichukwanga utu wapi? Ulichukwanga utu wapi ya watu wengine? Hata mtoto una claim venye unasema unapenda mtoto. Mtoto kama unampenda, mbona unamnyang'anya haki yake ya kunyonya? Eh? Mbona unanyang'anya mtoto haki yake ya kunyonya? Acha uone tumpigie hapa. Na mimi nitamuongelesha kwa uzuri. Unajua huyu sita mnini, anaweza kataa kuongea. Mimi nitamuongelesha nimuulize vizuri. Nini kinaendelea juu yeye hajui kama mimi na shoot video hapa. Unaona huyu ni nani? The PL.
Please hold or call back later.
Hello?
Eh.
Mambo. Nilisikia ulikuja Nairobi.
Kuja Nairobi wapi?
Si kwako?
Kwani kwangu sifai kukuja wewe mbona unauliza hivyo?
Na si nimekuuliza tu.
Nilikuja nikafunga nyumba nikatoka.
Ukafunga ukatoka? Na Angie nimeona amepost nini?
Si kama anaposti vitu zake.
Kwani ulikuwa umemfanyia nini tena Brightone?
I said everything is done. I don't want to listen to her stories.
Ah, mimi nakuuliza tu kwa uzuri. Unajua sikuulizi kwa ubaya.
I know niulizi kwa ubaya ila I'm not in a position to talk about that story.
Where is the baby now?
Mtoto? Mtoto si nipo naye, mtoto wangu nipo naye.
Aki unajua kulea mtoto kweli?
Of course.
Na unajua mtoto anafaa kunyonya?
Sasa wewe umezaa?
Na sinajua hata kama sijazaa.
Umezaa eh? Hapana.
Sijazaa.
Acha kuniuliza maswali ya kuona, sawa?
Sasa Unajua mtoto si anajua anafaa kunyonya.
Unaweza kunizoea sasa. Unaweza kunizoea tafadhali. Uwe na jioni njema.
Hapana, sikia. Si unajua hata mtoto anafaa mamake anaumia na matiti hata kama mmekosana bado ni
Kidogo nifanye. There's something I'm doing here. See you later.
Sio basi uniletea mtoto nikae kidogo na yeye alafu tutajua.
Mtoto ni wako?
Sasa si mimi ni auntie yake najua ku take care of the baby. Wewe ni mwana.
If you wanna talk with me, you have to address me as your big brother, right?
Na si nimekuongelesha vizuri.
Unafaa unipigie simu, you call me daddy. Nasikia nini? You get?
Si nimekuuliza nimeona nini Angie amepost.
Hapana, huwezi nipigia simu anze kuniuliza simu I'm your son.
Sasa si nimekuuliza basi kwa uzuri.
I'm your brother.
Unajua mtoto ni wetu na tuna
You have to respect me. Unafaa kuni approach in a good way, unaniulize. Hey, hey bro.
Alafu
Sasa, there is something nimesikia hivi na hivi. Sasa sisi tunaanza kuniuliza as if you are the judge.
Alafu
As if wewe ni mtu mkubwa kuniliko. That is one way of showing me that you're just like Angie. You don't have respect.
Okay, I'm sorry. Unajua mtoto alikuwa mgonjwa na alikuwa anakunywa madawa.
Kuna kitu kingine unafaa kuongea?
Sasa si upe mtoto madawa.
Good day, good day.
Guys. Amenikatia simu. Na unasikia mpaka ako na madhara mpaka mbele ya sister yake mimi. Hey. Sasa mnaona? Sijamwambia kama anapiga simu. Mimi hata sikuwa nimeongea na yeye. Hata nikionyesha WhatsApp mimi sijaongea na yeye. Guy. Hata mkiona hapa WhatsApp, mmeona nimeongea na yeye kweli? Oh, nimefinya ya mtu. Mimi sijaongea na PL. Sasa chenye kinahitajika guys. Angie anaumia.
Juu mimi I'm very sure hiyo matiti inamuumiza sana juu kuna watu wengine hapa mnaongea vibaya lakini hamjui chenye mnaongea. Acha tu niwaambie. Mimi hata mkiona nawaambia vibaya, kuna venye mnaongea vibaya. Kama sana sana najua wenye wanaongea vibaya ni wenye hawana mtoto. Mkisema ati Angie alikuwa anajiweka hapo kwa mlango nini kama hana kwao. Mtu anaenda aje kwao na kuna mtoto wake? Angekuwa amepewa mtoto na vitu zake angekuwa ameenda. Si ame nini hivyo? Sasa wewe acha nikuulize, wewe ni mzazi na mtoto wako ananyonya. Ako kwa mtoto umefungiwa umemwacha kwa nyumba. Mtoto anafaa kunyonya, wewe utakimbiza miguu yako kwenda kwa wazazi. Hata mzazi atakuona aje? Hauna akili, umetoroka umeacha mtoto mdogo, mtoto wa mwaka mmoja. Ungekuwa umepewa mtoto kama ni yes, nimepewa mtoto na vitu zangu, mbona nijiweke kwa huyu mwanaume? Si ndio? Hivyo ndio vitu zinafanyangwa. Mtu huwezi toroka uache mtoto wako. Pana, lazima ung'ang'anie mtoto wako. Na mimi nasema hivi, kwenye imefikia Angie, Angie kwenye huko, hii kitu unafaa upeleke hata kwa polisi. Brightone ni kama amekuwa mwenda wazimu. Mimi simuoni akiwa poa. Juu hawezi fanya mtoto saizi ni mgonjwa. I'm very sure hata mko mmeongea mambo ya mtoto ati yako mgonjwa juu mmekosana. Mtoto alikuwa anakunywa dawa. Sasa saizi anajua kweli juu namwambia hapo, unaona vile ananirudishia, you have to address me sijui what. Yaani ako na madharau mpaka kwa familia, unaona? Mi hata sijui chenye nitasema kabisa. Alafu mimi chenye nahitaji hapa nataka niende nitafute Angie. Angie pia wewe aki, mbona hukukuja kwangu? Unasumbuka hiyo usiku yote mzima, hata saizi I'm very scared, sijui kwenye huko. Aki, kama umeona hii video wewe kuja. Na nitajaribu, nataka nimpigie hapa, nimpigie simu nimtafute juu aki, mimi najua kwa situation yako saa hii si mzuri. Nafaa nimtafute. Hata nafaa kufanya hivyo. Sasa mimi chenye nitafanya, acha nimpigie then tuone itakuwa aje.